Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya, mbunge wa Nyasa kama ifuatavyo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 43H ya Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2021 inaelekeza serikali kuhamasisha uanzishaji na uimarishaji wa vikundi na vyama vya ushirika vya msingi vya wavuvi wadogo kwa lengo la kuwapatia mtaji, ujuzi na vifaa pamoja na zana za uvuvi katika maeneo ya mwambao wa Bahari ya Hindi, maziwa, mabwawa na mito ili uzalishaji, ajira na kipato. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza ilani hiyo kwa mwaka wa fedha 2020-2021 serikali iliazimia kuhamasisha wavuvi na wakuzaji viumbe maji kujiunga kwenye vyama vya ushirika ili kuwa na sauti ya pamoja, kufikiwa kirahisi, kutatua changamoto zinazowakabili pamoja na kuwa na usimamizi endelevu wa rasilimali za uvuvi. Aidha, serikali iliviwezesha vyama vya ushirika kwa kuvipatia elimu, zana na vifaa bora vya uvuvi kama vile injini za boti pamoja na kuviunganisha na kifedha ili kupata mikopo yenye riba na masharti nafuu kwa lengo la kufanya shughuli zao kwa tija. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na maelezo ya Chama cha Mapinduzi, serikali itaendelea kuhamasisha na kuwezesha vyama vya ushirika. Aidha, mtu mmoja mmoja anayo fursa ya kuomba injini za boti kupitia taasisi za kifedha nchini. Hivyo natoa wito kwa waheshimiwa wabunge wote kuhimiza wavuvi na wakuzaji viumbe wa maeneo yenu kujiunga kwenye vyama vya ushirika vya wavuvi kama chachu ya kuwaletea maendeleo.
Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada ambayo inatumika na wizara hii katika kukamata wale wanaotumia nyavu ambazo hazifai au katika masuala mengine kuhusu kukusanya mapato ni kubwa sana kuliko zinazotumika katika kuwawezesha hawa wavuvi. Na ndio maana kuna wakati nilisema kwa nini waendelea kuwa maskini kuliko sekta nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeuliza swali hili kwa sababu wizara yenyewe iliamua kutoa ruzuku ya injini za boti, lakini kwa wananchi lazima wakae kwenye kikundi ni sawa na kuwafunga miguu. Yule mwenye ari ya kufanya kazi akimbie, anamsubiri mwenzake ambaye anatakiwa mpaka acha. Ni lini serikali itaangalia upya swala hili ili kuwawezesha wavuvi hawa? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, Ziwa Nyasa mawimbi makubwa sana kiasi kwamba kuvulia ile mitumbwi midogo midogo ambayo haina injini inakuwa ni changamoto kubwa kwa hawa wavuvi, kiasi kwamba sasa mtu mwenye injini moja ya boti inabidi avute mitumbwi mitatu mpaka minne kwenda kilindini na kurudi, jambo ambalo ni hatari, na wale wanaoenda kuvua wanazama kila wakati kuna mvuvi amepotea. Serikali ina mpango gani wa kuimarisha, kuwezesha na kutoa mafunzo kamilifu kwa wavuvi hawa?
Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza au maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya kama ifuatavyo. Kwanza uniruhusu Mheshimiwa Naibu Spika nimpongeze sana Mheshimiwa Stella Manyanya kwa namna amekuwa mstari wa mbele kuwapigania jamii ya wavuvi wa Ziwa Nyasa. Na naomba nimhakikishie kwamba serikali imejipanga vyema katika kuhakikisha wavuvi wote nchini wanapata suluhu ya changamoto zinazowakabili wakiwemo wavuvi wa Ziwa Nyasa. Na ndio maana katika wakati huu tulionao serikali imejipanga kwenda kuhakikisha tunajenga soko la kisasa katika eneo mwambao wa Ziwa Nyasa. Sasa ni lini serikali itaangalia upya swala la kuwezesha wavuvi mmoja mmoja? Waheshimiwa wabunge na mbunge Stella Manyanya, sera yetu ya vyama vya ushirika Ukiitazama vyema, na lengo letu ni katika kuhakikisha kwamba wavuvi hawa wanakuwa na sauti ya pamoja. Ni kweli tunaweza tukawasaidia na tuko katika kuwasaidia kuhakikisha kila mmoja mwenye nia njema aweze kufikia lengo la kuwa na mashine na ikiwezekana awaajiri na wenziwe. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wana moja ni kwa ajili ya kuwawezesha kuwa na sauti ya pamoja kulifikia soko ili kuwarahisishia kuto kubanwa na kulaliwa na wateja. Naomba sana waheshimiwa wabunge tuliunge mkono jambo hili, na sisi serikali tumekubaliana kuhakikisha tunaongeza jitihada kwenye kupeleka mikopo kama vile ya vikoba, mikopo kupitia Benki ya Kilimo na madirisha mbalimbali ya benki za kibiashara ili yaweze kuwasaidia hata mvuvi mmoja mmoja ambaye atakwenda kuajiri wavuvi walio wengi. Na juu ya suala la kutoa elimu, Mheshimiwa Naibu Spika, utoaji wa elimu ni jambo endelevu, na nimpe pole sana Mheshimiwa Engineer Stella Manyanya kwa ajali zinazowapata wavuvi katika eneo la Ziwa Nyasa na maeneo mengine ya wavuvi wote. Na sisi tumejipanga sana kupitia chuo chetu cha FETA cha utaalamu wa uvuvi kuhakikisha tunapeleka elimu ya kutosha katika maeneo yote ya wavuvi ili waweze kushindana na kuhakikisha kwamba wanakuwa tayari kuendana na hali halisi hasa za kimazingira na ili kuondoa uwezekano wa kupatikana kwa hizi ajali ambazo zinawapata wavuvi wa kule Nyasa.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na vyama vya ushirika walivyonavyo wavuvi, lakini bado wavuvi wetu wana hali duni sana kiuchumi katika ukanda wetu wa Pwani. Je, ni upi mkakati wa serikali wa kuwakwamua wavuvi wa pembezoni mwa bahari ya Hindi kwa mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara katika kushiriki kwenye uchumi wa bluu?
Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwantumu Zodo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inao mkakati madhubuti au inayo mikakati madhubuti ya kuhakikisha inawasaidia wavuvi wa ukanda wa pwani hasa kuendana na uchumi wa bluu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti tunayotarajia ya mwaka 2021/22 yako mambo ya msingi yatakayofanywa. La kwanza ni kuhakikisha tunaongeza uzalishaji kwa wavuvi kwa kuweka miamba ya kuvutia samaki kwa maana ya FADs. Tutatengeneza katika ukanda wote wa pwani, lakini vile vile kama haitoshi, tutahakikisha kwamba tunatengeneza vichanja vya kukaushia samaki. Sababu moja kubwa inayowasumbua wavuvi ni upotevu wa mazao ambao wanayazalisha kwa kuoza na kwa kuharibika. Tunataka tuhakikishe kwamba samaki wote wanaozalishwa na wavuvi wa ukanda wa pwani hawaharibiki, kwa sababu tutawaongezea thamani kwa kuwakausha, lakini vile vile tutakwenda kuongeza uzalishaji wa barafu na vile vile kuwa na cold rooms za kutosha katika ukanda mzima wa pwani ili kuweza kutumia vyema uchumi wa bluu na kuongeza kipato cha mvuvi mmoja mmoja na hatimaye kuongeza kipato cha serikali yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wavuvi watuunge mkono ili kuweza kufikia lengo hilo.
Asante sana.